Wenye nchi wana jambo lao leo. Kwa hiyo elekezeni gari zote zisipite katika lile eneo la Simba, watafute njia mbadala. Nimshukuru mkuu wa kituo ameweza kulisimamia jambo hili, na leo gari hapa hazipiti kwa sababu wenye nchi wana jambo lao. Lakini la mwisho, mgeni rasmi, mimi nina la kwangu dogo. Ilala ndio halmashauri pekee Tanzania yenye kukusanya pesa nyingi, na nimefurahi katika tawi hili yupo kijana mmoja wa Furaha Group. Huyu kijana na timu yake tuliwapa takribani milioni 90. Ombi langu kwa vijana wa tawi hili, na naomba muwasimamie. Rais Samia, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na siha njema, muda sio mrefu atatangaza mikopo ya 10%. Nataka nikuhakikishie mgeni rasmi pamoja na dada yangu Asha Baraka, vijana hawa wakibuni mradi tutawaletea fedha ili waweze kujiendesha katika tawi lao. Simba, haiwezekani bwana mdogo Furaha hana security yoyote, hajulikani na mtu yoyote, tumeweza kumpa milioni 90. Vipi tawi kama hili la Simba lina watu ambao wadhamini kama kakangu Selemani, nyuma yupo dadangu Asha Baraka, kwa nini msipate fedha za kujiongezea kipato ambapo mkaweza kujiendesha katika tawi lenu hili la Simba? Ombi langu kwenu, Mungu ikimpendeza, Jumanne nitamleta afisa maendeleo wangu, atasimamia prosesi zote za usajili wa hili tawi. Atakaa na nyinyi mumwelekeze mradi gani mnataka kuufanya. Dr. Samia Suluhu Hassan atakapofungua mikopo, tawi hili tutaliletea fedha. Hivi ninavyoongea na wewe mgeni rasmi, sisi jiji tuna takribani bilioni 2 na milioni 400 fedha ambayo imekaa inasubiri mikopo wananchi waweze kupata. Na tumepata bahati, tumepata rais ambaye anathamini michezo. Asubuhi walinifuata watu wa Yanga na nilikuwa sijajua wamekuja wana shida gani. Wakasema bwana mzee, tumekuja tumeona ule uwanja wa Lupaso, lakini ukiwa uwanjani mle unamuona Tshabalala, hakuna hata mchezaji mmoja wa Yanga. Hili likoje? Sasa nikamwambia mimi siwezi kujibu chochote hadi niende Lupaso. Huoni kama Mama Samia hivi anawapendelea sana Simba? Simba! Nikawaambia mimi nimelipokea, nitafanya ziara binafsi kwenda kuangalia uwanja, baadaye nitatoa majibu. Na kile kwa akili yangu nikaona ni kiwewe cha tarehe 20, kwa sababu anajua kabisa mnyama anaenda kuua mtu. Simba oye! Simba! Simba! Mgeni rasmi, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana dada yangu Asha Baraka, na kukaribisha sana Vingunguti. Na bahati nzuri unao wapenzi wa Twanga Pepeta. Tunaye mamangu Mbwembwe hapa, alinitumia message anasema, kama Asha Baraka kumbe anakuja Vingunguti, kwa nini Twanga lisije? Kwa nitaandaa tu tukio maalum, Twanga Pepeta watakuja na dadangu Asha Baraka naye atakuwepo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Vingunguti.